That's not what I am here for. No, I want my family back.
Okay.
Yeah, I care about my children. I want them to grow up close to their father. Yes, I did a mistake. Yes, I'm the wrong person here. Yes, fine. I admit I take all the blames because I want my family to be.
Why are you taking all the blame?
Because I love my family and I want my children to grow up close to their father together.
If you want your children to grow up to their father together, uko utakubali yeye akuwe na wanawake huko nje na aongeze bibi akitaka?
Kama ataleta bibi ni sawa, amlete kwa nyumba ni sawa, haina shida.
Okay. Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Now, Angels, of course, we all know by now this is the follow-up channel. So I want you guys to make sure you subscribe to this channel. Let's subscribe hata tufikie ile ingine tuanze kucompete huko, okay? If you have not subscribed, do that. If you have not liked this video, do that. Kama hujaona hizo za nyuma pia, after hapa nataka urudi uone we have been doing a bit of following up on our guests ambao wamekuwa hapa back in the reunion show. So now today here, of course, kuna some time back when we hosted the family of Madam Christine na mume wake Mr. Ibrahim. Okay, nakumbuka mlikuwa mnamuita Father Abraham. And of course Mr. Ibrahim ni mwalimu chemistry and mathematics, and mom ulimkamata in the act and in the lies.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Because he was lying to you. Oh. Unapata anaongelesha msichana amemsave Teacher Mary.
Yeah.
Kufind out kuleta msichana hapa kwa show, tunajua hata kumbe sio ati mwalimu, ni msichana wa spa.
Yeah. Yeah.
Na alikuwa girlfriend yako. Yaani wewe uko na bibi lakini uko na girlfriend. Na tukakukamata, ulikuwa unajaribu kukataa but tukakubali. And it is not only that person. You are also with a teacher in practice mwingine tena ambaye ni mgeni kwa shule. Na unasema tu walikuwa tu wanakusaidia hapo juu bibi amekataa kukuja kukaa na wewe, right? Na nakumbuka sana Angels, mlisema we should be fair ati oh, mnataka pia bibi aonekane. Kwa nini miaka 2 yeye na mzee wake hawajakuwa intimate? She must be having someone. And there was a bit of debate because ulijitetea na wakasema hapana, tusikuangalie.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Lakini tena venye unaendelea kugombana na mzee wako, ai, wanasema huyu labda kuna kitu hapo.
Yeah.
So when we ended up sanitizing her, we found out like kumbe wewe uko na mzee ambaye ni best ya mzee wako.
Yeah. Yeah.
Ulisema Daniel ni your best friend.
Yeah, Daniel is my best friend.
And it was very painful for you.
And very painful.
It was
Not even the art of cheating, but cheating with my friend, because this friend of mine is actually we are same age mates. Eh?
Okay. You are like brothers.
Yeah. Yeah, we are like brothers. We come from same place.
Okay. Yeah.
We have grown up together.
Yes.
A lot of things, huh? Business wise, of course, in terms of business, because of the family, maybe alikuwa bit na inroads. So when I come up na nikakuwa pia na some small capitals, nika approach yeye na yeah, he picked up. But since mi nilikuwa na career ya teaching, so nikamwambia we get this business ya kuuza vitu. So yeah, I allowed my wife to go into it and then nikajua yeah, so it's very painful.
Wakakubetray. Yeah.
Not even that of cheating, but my friend.
Yeah.
Hapana, hapana, hapana.
Okay. Now I remember when we were in the show, you were actually, you wanted Commander to give you your phone and you wanted to call that Daniel there.
It's not Yeah, sure.
Umuulize ni nini hiyo anafanya na mke wako.
Sure, I did.
Hmm?
And before even I called, remember she didn't want to pick my calls. Eh? But
No, ngoja kwanza before, kwa sababu hiyo ni after mumetoka show.
yeah,
Tunasema tu mambo ilitendeka hapa yenye Angels wanajua.
yeah,
Hata mimi mwenyewe sijui what happened after the show.
yeah.
Okay? But we are here now. Na I can tell you for a fact sio mzee ndiye ametuleta hapa. Ni mke ndiye alisema anataka hii mkutano ikuje, si ndio ma'am?
Yeah.
Hata the first time it is you who still came.
Yeah.
It's very good that you find this as your home and we appreciate that, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yes. Lakini mzee, because everyone saw you were very hurt, ni kama wewe ukumbuki pia wewe ulikuwa unaumiza mke wako ukiwa na wanawake wengine.
Yes.
Sasa swali yangu ni, nyinyi ni watu ambao mmekuwa kwa ndoa kwa miaka 7, nyinyi ni watu ambao mko na watoto pamoja. After tumetoka hapa kwa sababu ya ile kesi yenyu kubwa, kulienda aje? What happened?
So even in our culture, huwa wanasema unaweza azima jembe Ikaenda ikalima na ikarudishwa, lakini huwezi azima shamba. Huwezi sema mimi nimekukopesha hili shamba, enda ulime, because hiyo shamba ukienda upeane walime hiyo shamba, ukichukua hiyo shamba, obvious utapata madini ishatumika, so utaanza fresh. So that is one of the things my wife to go on and to cheat, hapana. It does, even in all means of kama ni beliefs, even in Christianity, Islamic, traditional, no. For me, fine, if I can decide or if I have to decide, then I can say let me marry the lady so that nisuluhishe, nikuwe now I've married, now I'm living these things.
Sasa mi swali yangu kwako ni, after tumetoka show, wewe what happened? Ulirudi na mke wako kwa nyumba?
Ah, no.
What, kuliendaje?
Actually, my wife went to her places na mimi nikaenda kwangu.
Kwa shule?
No, I went back to my home first because Yeah.
Nyumba yenye mnaishi pamoja? Hapo ndo ulienda?
Hapo ndo nilienda.
Na yeye alienda wapi?
Kwao sasa.
Wewe ulienda kwenyu?
Yeah.
Na watoto?
So
ulienda nao?
Yeah.
So hamkuenda kwa nyumba same, wewe ulienda kwenyu, yeye akaenda kwenye mnaishi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Actually, because what my wife did, for me it's regrettable to me personally. So there's no way we can reconcile because she did deliberately by cheating with my friend. That's one of the things I cannot forgive. Even if I forgive, we cannot again be like we are staying together because that trust is gone. So the issue of the kids, we are still following up with the legal actions because they are below 18. Yeah, so I know with our constitution, she may be given all the rights to taking care of the kids, which basically I will support, and I will be seeing them once in a while as the court will rules, but we shall raise the kids as a separate couple, and I believe each and everyone has life.
Okay.
And I think for me that's the best thing I can do for my kids, because they will have everything need.
they Na wewe mama, kwa nini ulitaka tukuje hapa hii siku?
Okay, mi the reason nilipenda tukuje hapa, ninajua nilikosea.
Okay.
And I'm sorry. Ninasema sorry kwa bwanangu. Ninasema ni sorry 'cause siwezi sahau mahali tulianza. And wale watoto, they are the fruits, our fruits, the fruits of our love. Mi siwezi taka kuona watoto wakiteseka juu wanataka kuona babake na hawawezi mpata. Ndio nimekosea, mi nimeadmit nilikosea. Na kama ni hiyo issue na kazi nini, hizo mambo zote I'm here. Ya like tukae chini, tujue ni aje, hata kama ni kushift, nitashift place yenye niko, nikuje nirent nyumba karibu na hiyo shule, haina shida. Kitu yenye mimi niko na haja nayo ni tu familia yangu ikuwe kitu kimoja, juu ninapenda bwanangu, ninapenda watoto wangu. Na tukianzisha hii mahusiano ama tukikuja kwa hii this marriage, I was not joking. I really needed to grow old with my husband. So I don't want this spirit of divorce, because unaona divorce venye inafanyia watoi, wanakuwa traumatized. And mi siwezi taka watoto wangu wakuwe traumatized. Mi siwezi taka hata mimi nikae bila bwanangu juu ninampenda. Kosa si kosa, kosa ni kurudia. Najua hajaifanya hivyo tena, amefanya this venye ameenda hiyo shule and tumejua issue ni nini, we can sort out the problem.
Okay.
Yeah.
So you want to work things out?
Yeah.
Lakini wewe hautaki.
Right now.
Uliongea na rafiki yako huyo Daniel?
I tried to reach out to Daniel and basically she vanished. I mean, he vanished.
Yeah.
And he blocked me.
Okay.
He also had some business we were doing that he had some cash where he did some transaction. So right now we are not into friendship, and Daniel ni mtu anatoka home. So, and my wife, what huwa wanasema, ile kitu umekula huwezi sahau. So to tell me that my wife anataka turudi pamoja na alifanya hiyo kitu, alifanya makusudi.
Na si wewe ulicheat?
For me, I accept I cheated, but as I've said, for me, if I have to make an amend, I can decide to marry. And even if I decide to marry now,
Una decide kumarry after umecheat. Does that make sense to you? Unaamua sasa uchukue huyo mwanamke ulicheat na yeye umuoe kurectify your mistakes.
I said if I decide. I said if I decide. I'm not saying
So hii kenye yeye alifanya na kenye wewe ulifanya tofauti iko wapi?
The difference is here. I'm a man.
You are a man.
I'm not talking about male chauvinism thing. But here now, I'm talking No, it's not about male chauvinism.
It sounds like that, but go on.
Forgiveness, of course, I've forgiven her. But returning and living together as a husband and wife, that will be a mission impossible. But any support that she needs regarding the kids, I want to assure her that I will do that.
Amekuwa akisupport? Amekuwa akitoa pesa?
No, nowadays
We will do that. We will only do that after the court has done the ruling.
Na hiyo hata ndo sio, that's not what I am here for. No, I want my family back.
Okay.
Yeah, I care about my children. I want them to grow up close to their father. Yes, I did a mistake. Yes, I'm the wrong person here. Yes, fine. I admit I take all the blames because I want my family to Because I love my family and I want my children to grow up close to their father together.
Why are you taking all the blame? If you want your children to grow up to their father together, utakubali yeye akuwe na wanawake huko nje na aongeze bibi akitaka?
Kama ataleta bibi ni sawa, amlete kwa nyumba ni sawa, haina shida.
Okay.
Lakini si asihanye nje. Juu obvious tukigonjeka tutagonjeka tuache watoto.
Okay.
So me what I want like, yes, nimefanya makosa. Sisi wote tumekosea and I doubt, yeah, like it's okay tumekosea. Lakini kosa si kosa, kosa ni kurudia. So mi nataka like this our family ikuwe pamoja. Juu mi sikumpenda juu ya pesa zake, nilimpenda hiyo love. I love him the way he was. I love him. And he's the father of my children and I love him the way he is.
Mwambie basi ako hapa anasikia, labda atasoften.
Ninampenda, Ninakupenda tu venye uko. Na hata kama yani like you don't feel anything for me, what about your children? Wangefurahia tungekuwa tunakaa pamoja, tunakula pamoja, tunaongea pamoja, we listen together. Kosa si kosa, kosa ni kurudia. Why can't you forgive me?
Of course, I've listened. And at this juncture, I will tell you that for we divorcing between me and you doesn't stop you being a member of our family, because you are still the mother of my kids. You have not crossed paths with my parents. I have not crossed paths with your parents or your relatives. So the family is still there, the bond is still there. But on this, I will say and I will tell all our viewers that I have to think about it also. But meantime, the process is still on. Of course, I stopped all the transaction until the court finalized the rulings.
What do you mean you stopped all the transactions? Which transactions did you stop?
The Support for especially monetary things to go to my wife. I have to cancel all that because
Tuongee Kiswahili kidogo. Haumupatii pesa?
Yeah, kwa sababu sasa ako na biashara yake anafanya.
Hausaidii watoto?
Na Watoto wanasaidika because watoto wanasaidika Kwa sababu they have their own accounts and their cards, so money is being remitted there.
Hautumi pesa ya chakula?
But yeye personally upkeep venye I used to align things, sasa zake ndio nimekata. But for the kids.
Okay, we bado uko kwenyu ama umejirentia pahali?
Mimi niko kwetu. Yeah. Niko kwetu juu nikisema ni kutoka huko kwetu niende nikarent, nitaonekana na mtu mwingine.
Kwa nini ulitoka kwako?
Okay, kwa nini nilitoka kwangu? Nilitoka juu ya kitu moja. Hataki tukae chini tuongeleshane.
So wewe ndio unatoka na watoto, si wewe ungebaki hapo na watoto juu bado wako shule, waendelee kusoma?
Watoto wako shule, watoto wanasoma.
Shule different ama ile moja?
Shule tu. Mahali tunakaa, like mahali kwetu na huko mahali niko sio mbali.
The kids, nothing has stabilized the kids. The kids are going on with the academics as it has been. Yeah, foods, everything. But sasa what nilisimamisha ni ile upkeep ya wife sasa.
Alikuwa anakupatianga upkeep?
Yeah.
Hiyo sasa upkeep ndio sasa tunasimamisha kabisa.
So hakupatii Anything?
No.
Anafaa because even
So unajitegemea juu uko na wanaume wako. Hivyo ndio uliamua?
Okay, mi sina wanaume.
Si, no, according to him.
No, Doing that, the issue ya wanaume mimi I already forgave her.
Anajitegemea juu ako na wanaume wake. Okay.
What is in my mind and the decision I'm making is that for now, as things stand, The divorce paper are on na I have established her na anajua. So let her first also do her part. Mimi nafanya place yangu because the kids are okay. So yeye nimemwambia she can go home, visit the kids, visit my parents. Hata mimi if wazazi wake wananiambia, "Ibrahim, we need to see you," I'll go there. I'll talk to their parents.
Okay.
Haya. So hatuna uadui.
Wazazi wake hawajakuita?
Of course we talk, but I've not gotten time because it has been short time since we were here.
Yeah.
So I can't lie that I've been there. But we do talk. They have requested we meet. But definitely I've told them right now I'm not in the mood of going to talk to them. Even me coming here today, yeah, ni because of your persistence request.
Ni kujikaza tu.
Yeah. Even my parents have called me. I remember the last time I was there with the kids, but I told them one thing I don't want them to do is to push me into making decisions. Let them let me do things on my own first.
Okay.
Yes.
So hautaki familia wa interfere na decision yako?
No, because whatever we were doing, our family was not there.
Yes.
We did it separately.
Yes.
So they should let us also handle our things separately because we don't want a situation where parents comes in and then they say, "Oh, we have decided that people you should live together." Then by the end of the day, tunajidhuru sisi wenyewe na watoto.
Okay.
It will not help, eh? Yeah, because
Do you still love your wife?
Right now, no love.
Na umefanya hiyo mbio, umesema hiyo mbio sana bwana. Si mtu hata anafikirianga kidogo.
No. You see, as a man, you must have a stand.
Mtu hata unafikiria kidogo.
No, you see, listen. That compromise, that compromise ya kufikiria, it is what makes people to make bad decision wakirudi pamoja.
Love imeisha tu hivyo. Okay.
Yeah, because pressure. Of course kumekuwa na pressure, simu. Yeah. "Ibrahim, do this, Ibrahim." Simu zimekuwa mingi from your team, eh? But nawaambia, yeah, it is what it is, eh?
Yes.
Yeah.
Okay.
Mwanaume ni kusimama na msimamo. Sijasema kwamba sija close down chances za kurudi pamoja.
Okay.
Sija close down. But as it stands, we are doing it the other way around first.
Lakini wewe mtu mwenye unasema mwanaume ni kusimama na msimamo wako, when we were here last time haukuwa na msimamo. Huyu si hakukuwa na msimamo?
Sure.
Alikuwa anakaa na huyo msichana na yet tulipata wako pamoja.
Na hata mwingine bado.
na Mwingine tena.
The reason why.
Sasa wewe unasema msimamo ni wapi?
So you see, at that time.
Unajua kwanza, first of all, let me just cut you short kidogo. Because hii shida yote imekuja juu yako. You are blaming someone mwenye amefanya vitu after wewe umemneglect.
I'm not blaming.
Sasa hii mambo yenyu ya mapenzi, kwa nini hiyo miaka 2 hamkuwa mnapatiana mapenzi?
Of course, I'm not blaming her.
Si basi mkae chini muongee venye tuko hapa leo, muone kama tutasuluhisha.
It's too early.
It's too
Maybe if, hey, give us time.
Yeah.
Maybe if you call us,
Hii ilikuwa emergency.
Hii ni emergency. So
huyu bibi yako ameshinda kusema, "I want my family back, nataka tuongee."
I know. So, but it is too soon.
Okay.
How long have you been here? Si wiki moja, wiki mbili tu. Yeah, so it's too soon.
Okay.
Hatuwezi danganyana. Hata kama mtu amekufa na mmezika within 1 week, you can't tell us that you may heal within a week.
Kweli.
Yeah, it's too soon. So hatutaki tena ukuje utangaze useme, "Hey, the couple who are here, they have done something bad." So please, that's why unaona I'm telling you. I'm not saying that sasa naenda kucheat huko nje, hapana. I'm not going there.
But saizi uko na freedom.
Ah, saizi, ah? No, saizi I'm working on my, you know, kwanza in fact saizi ndio sasa it's very, I'm in difficult situation saizi. Yeah, because saizi, you know, if it's something difficult to take care of the kids sasa venye wako hivyo. Yeah.
Sasa saizi nani anakupikia na kukufulia na kukupigia pasi? Kwa sababu leo umeng'ara na Who is doing all this?
Yeah. No, Before I get married, I used to wash.
Yes, but when we were here you were complaining ati hakuna
Because I had a wife. By that time, by then nilikuwa na bibi.
Oh. Ukiwa na bibi ni tofauti.
No, when you are married.
Thinking is very different.
Unajua hata mwanaume akishaoa hata sufuria kwa nyumba anasahau mahali inakuanga. Hata kikombe.
Okay.
Ukimtuma enda utafute sukari, anaanza kuuliza iko wapi. Yeah.
Okay.
But kama hayuko kwa hiyo nyumba, unajua wewe mwenyewe ndio unapanguza nyumba. In fact, siku hizi I don't work even on the weekend. Yeah, I don't work on the weekend.
So weekends uko home.
Yeah, I have to see my kids.
Okay.
Yeah.
Na kwani watoto, si wewe ndio uko na watoto?
Yeah.
Sasa unaona watoto aje kaa yeye ako nao?
My sister analeta watoto kwa mall.
Okay. So mko na plan already?
Of course natumana watoto walete.
Wow.
I have my sisters. They go bring my kids kwa mall. Kama ni any mall around, we go swimming. Yeah.
Okay.
They eat.
Yeah.
I buy them what they want.
I let them go. Kama wanataka kuja home kama Saturday watakuja wakae, Monday, Sunday jioni
warudi kwa mama yao.
Warudi.
Okay.
Wanakujiwa na sisi. Yeah.
Wanarudishwa. But you are not okay with that arrangement.
Because I love my children, there is nothing I can do.
Of course she's not. Of course she's not.
Yeah.
But you want your family back together.
Yeah, I want that.
But she has the family. I am the only one.
I don't have the family.
I'm the only one. I'm the only one who is away.
But you are the family. You are the one who made me the family.
My mother is there. My dad is there.
No. Your dad, No, they will do nothing.
My sisters love her so much.
I want you back. You, when the children see you, they will be feeling good.
See? But I was the bad guy that time. So I'm not I'm the bad guy. So I want at least to be a good guy.
Okay.
Yeah.
So unataka ukae peke yako ndo ujiangalie.
So yeah, because I was a bad guy.
Uko sure unataka hivyo ama you just want your freedom and to roam around?
I know, I know, I know, I know, I know the guys. I know our viewer, very able viewers are watching.
Yes.
Call us here after 3 months, 6 months.
Okay.
We will tell you. Yeah.
So maybe wewe una plan kujipackage vizuri tena alafu utarudi.
Sioi tena mimi. Mimi hata sioi.
Hauoi tena.
I don't even need to get married.
You are going to be a senior bachelor.
Now my kids, they're really looking up to me.
Okay. So hauplan kuoa lakini hata hauplan kurudiana na mama yao.
Mama yao saizi is another time, saizi hiyo case file. Unaona unasemanga that case file is closed mpaka ushaiona wakifunga mfungwa akienda koti, akienda kwa cell, sio kesi ina file wanga inafungwa.
Okay.
Sasa huyo mfungwa akienda huko anachanuliwa na wengine ama anasoma kwanza, then anaambiwa unaweza rifungua hii file ufanye appeal pale Supreme Court. Alafu sasa wasikize tuone kama atapunguza sentence ama atarudisha. Ah, sasa ndio hiyo sasa.
Hapo sasa ndo tuko.
Sasa hapo ndio tuko.
So after 3 months ndo labda tuwaite tuone.
Mtuite mtuone.
Kama mambo iliundwa vizuri.
Mambo itakuwa mzuri.
For now, tuache mtu aheal kivyake.
Tutakuwa tumeangalia. Ah, for now sitaki kuambia viewers. I don't want to promise our viewers because kuna wale wanasema, "Hey, hiyo familia ni changa."
Na nyinyi wote mlikuwa mmekosea, wanasema ni goal goal.
Ni goal goal. Wanasema mwezi anza game, lakini game unajua haiwezi anza 1-1.
Okay.
Inaanza 0-0.
Yeah.
Na saa hizi unajua na unajua saa hii tuko 2.
Ilianza hapo lakini ikakuwa goal goal.
So because hata nikioa saa hizi bado hizo ni shida zingine najiongezea.
Sasa ule msichana ambaye tulikuwa tumeleta hapa, Mary, what happened to her? Bado mko pamoja?
Ah, that one is also a case closed. Hiyo kwanza ni classified, hata si closed.
Case closed. Okay. Huyo mambo yake tusiongee, tusiguze hiyo.
Ah, hiyo ni closed classified. Hiyo hata achana nayo.
Na ule mwingine wa shule, kwa sababu kama bado uko shule si unapatana naye.
Yule hata Ah, mambo yake sasa, ile mambo yake tulisha, yani hizo mambo saizi I'm telling you, I'm just looking at my kids.
Okay.
Kevo and the small daughter of mine, sitaki kusema jina juu bado ni kadogo.
Yeah. Okay.
Aha, bado kana kiingia.
Unawa protect.
Eh bana, wako sawa.
Okay.
But wako fiti, hata I wish ningekuja na wao. But sasa ni venye tu hamwezi kubali watu wawaone.
Yeah, YouTube pia hawapendi watoto wakuwe exposed hivyo.
Hawapendi watoto. But wakifika 18 nitawaletea hao watoto, msikuwa na wasiwasi.
Tutarudi. Wewe umetupatia promises. Hizo promises ndio mnafaa mupatiane hapa.
Exactly.
You know?
No, nimepromise.
Do you guys talk to each other?
Of course.
We do.
Okay.
Tunaongea by the way.
We do.
So si basi ni shida sasa iko wapi watu wangu?
Eh?
Hmm?
The problem is we stay together.
Yes.
We talk, even sometimes we can go out. But the problem is we don't stay in the same house. We
Yeah.
Okay.
don't stay together.
Are you intimate right now?
Ah, wapi?
Unajua maybe hapo ndo mnafaa muanze kucreate your intimacy, kwa sababu pia unajua ukikaa bila mtu for those 2 years, disconnection kabisa kabisa.
Wapi? Hapana.
So mnafaa muanze kurebuild hiyo, ama wewe unasema aje, mam?
Hapana. Saizi mambo ya rebuilding tumesema it's too early.
Mi by the way niko ready, but yeye ndio maybe hayuko ready.
I mean
Okay.
So maybe hajaheal.
personally.
So you wanted us to come here ndo uone kama tutamconvince aanze hii process.
Yeah.
Okay.
Because like mi sitaki, like unaona like nikikaa kwa nyumba yangu ama nikae maisha yangu, obviously nitaonekana na mwanaume mwingine.
Yeah.
Na siwezi kaa single 'cause niko na weakness. So I will have to get another man. Na wale watoto watalisiwa aje?
Okay. Okay.
Kutakuwa aje? Nitakuwa mfano mgani kwa society kwangu niko na wanaume wawili?
Okay.
So that is the picture yenye mi sitaki.
Yeah.
So nataka kama ni huyu mwenye tu nilianza na yeye nikiwa mdogo, tuishi na yeye.
Yes.
Yeah.
Okay.
Yeah.
But sasa ikishindikana nao ama tuipe time kwanza.
Sasa hiyo ndo sasa hata mimi inanipea stress. Yeah.
Sasa okay, nyinyi mnasema inashindikana. Nothing is impossible as long as you are still breathing.
That's true.
Ile mtu saa zingine mtu anasema I did nil rush decision, but this is not about rushing because I want to say here that Mimi ningekuwa mtu wa crush, ningekuwa nimesema hata watoto sasa I'm not doing something about them. But nilimwambia, now you see, this is where we are. This is the road. Watoto wako sawa. Amekuwa na watoto
Sasa watoto wako sawa lakini wazazi hawako sawa.
Wazazi, but hatujakonda.
Wazazi hawapendani, hawapatiani
Wazazi no, but listen, the problem here
Unajua familia inaanza na wazazi alafu watoto sasa wanaona.
but the problem here ni sisi kulala kwa nyumba moja. That's what people are saying, sio?
Yeah.
But mimi I'm saying that time bado
Unajua hiyo bado, unaona ile temptation ulikuwa unasema itarudi.
Sasa haiwezi rudi.
Kwa sababu hamuishi pamoja, huyu si kama mke wako.
I have learned now, I have learned to focus.
Okay. All right.
Na anajua nikifocus mimi ni nani. By the way, hata amekuita hapa na mimi na anajua vizuri. Anajua vizuri I don't say no for yes.
Okay.
Anajua, si ati hajui. Yeah.
Ukimake decision ni hivyo.
She knows. Na anajua siwezi kuwa bibi wa pili. Si ati hajui.
Anajua. Okay. Kwa hivyo nyinyi ni watu ambao mtarudiana hivi karibuni, tu assume
Sio hiyo karibuni because sio hivyo karibuni because already nimemserve na divorce papers. Anajua.
Kai. Hey, sasa mnataka aje?
Eh? So ile kitu tunataka maybe
muachane alafu murudiane.
Unajua sasa hiyo kuachana na kurudiana hiyo sasa maybe mimi sifikiri. Kwa sababu mimi nimefile divorce.
Yeah.
Sasa hapo kurudiana nyinyi ndio mnasema.
Oh,
na najua viewers watapiga nduru hapo wakisema we kijana kuwa na msimamo ama kuwa mtu wa kuhurumia. But mimi nataka kuambia our viewers, I know they are disappointed. And at one point they are disappointed in me. But mimi nataka kuwa promise kitu moja. Mtegee kitu mzuri. Mtegee kitu mzuri huko. Tulifanya harusi by the way.
Yes.
We did a very good wedding.
Na sasa unataka kumdivorce kwa nini? Si uache tu basi kila mtu aende breathe in breathe out huko. Alafu mrudi baadaye muone.
No, what we are trying to do, we are giving each one a space.
All right.
Tukipeana space na hiyo decision ati tumekaa tu na bado hiyo legal iko. Bado unajua ata claim.
Okay.
This is my husband.
Yes.
I don't want her to claim that this is my husband.
Oh. Sawa. Sawa, mama uko sawa na hiyo conversation?
At least lakini iko tu sawa. Acha tu niseme tu itakuwa tu sawa juu unajua ni lazima nimpatie time hata yeye aheal namuelewa.
Na wewe si pia wewe you need to heal. Kwa nini you are not talking on your own behalf? Because also you were hurt. The reason why you came to the show, it's because you love your family and your husband was doing bad things, ndio?
Yeah.
So you need to also take care of yourself and heal. For you, not for anyone else.
Me, I'm okay.
You're okay?
Me, I'm okay because Yeah.
I want to tell you something. Don't love other people more than you even love yourself.
Yeah.
You pour it to you first.
Yeah.
Ndio uweze kupea watoto na hata in case mrudiane, si ndio?
Ndio.
Ndio next time hata mkirudiana isikuwe ati wewe ndio unajisacrifice everything.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Ndio mkirudiana kila mtu ako logical, mnakuja on the same table, mnasema hivi ndio kutaenda, mimi ndafanya hii, mimi ndafanya hii, si ndio?
Okay.
So pia wewe ulikosewa. Okay?
Yeah.
Don't brush that off. Because betrayal lazima
But Wanjiku also you have to factor in what she did, this procedure ya yeye kufanya ndio sisi tuweze kurudiana.
Okay. Anafaa kufanya nini?
There's a lot of procedure.
Anafaa afanye nini?
So for me to Yeah, for me to consider her again to return her into my house, there are a lot of things that we need to do, even starting from their home.
consider. Okay. Tuanze na tu kitu mbili yenye anafaa aanze kufanya ndo aanze kuifanya.
Yeah, unajua sasa lazima arudi kwanza kwa wazazi wake.
Okay.
Awaambie ile vitu alifanya yeye mwenyewe.
Wewe utarudi kwa wazazi wako?
Of course, mimi they know, I told them the reason why we are divorcing.
Okay.
Sijui kama yeye ameambia wazazi wake.
Niliwaambia.
Wanajua.
Wanajua.
One thing iko done. Ya pili?
So the second, they have yeye na wazazi wake, they have to come home.
Kwenyu.
Yeah, and make formal appointment for talk and apologizing first.
So na wewe familia yako ita make appointment Ngoja kwanza, unajua kwanza, first of all you are the man in this relationship, right?
Of course, after wao wamesha apologize. Yeah.
And for things to stand, lazima wewe ndio ukuwe kichwa.
Yeah.
Lazima you have to lead by example.
All this I told her.
You are the one to lead by example. Mimi sitakubali kukaa hapa na nyinyi and wewe unataka yeye lead by example. What about you? Because it is high time men start being accountable.
Of course, I have given her all the direction and what to do.
If you Stood firm in your own relationship with your wife, labda hatungefika hapa siku ya leo.
Sure,
Nani alitoka nje wa kwanza? We are not keeping scores, lakini ilikuwa ni nani? Sasa si unaona?
So, okay,
So you, acha mimi niseme hivi. Muongee venye mtaongea, lakini wazazi wapatane basi. Yeye watu wa kwao waseme their side of things, watu wa kwenyu waseme their side of things.
That's true.
And then you guys start the healing journey.
Then tufanye
Yes, si ndio?
Tufanye mambo yetu ya kimila kwanza.
Juu hapa we need, okay.
Yes.
Mambo ya kimila lazima.
Because the person I'm telling you, the person that she cheated with,
Ni brother, ndugu kabisa wa nyumbani.
is like a Brother to me.
All right.
Yeah.
Yes.
Because yule mtu, in fact, what she's not telling you, yule sasa baba yake na baba yangu. Eh? They are brothers.
Sasa si huo ni familia basi.
Sasa that's what I'm telling you.
Angels, you tell me what you are thinking. Because now
Si ati huyu alikuwa mtu wa mbali, ati ni mtu wa mbali, ati alikuwa ati that's why uliona nikwambia that is my best friend.
Okay. Ndio maana ilikuuma hivyo.
Yeah, hiyo.
Okay. So lazima familia wapatane, mila ifuatwe.
Unajua they are brothers but baba ni different. Are you now getting?
Okay.
Like wacha niseme ni kama your producer there namuona pale na your bodyguard there. Your producer and bodyguard, tuseme they are brothers, ndio?
Yes.
Sasa yule producer si amezaa kijana na huyu si amezaa kijana, sasa ndio brothers. Sasa umeona hiyo trinity, hiyo tree?
Yes.
And you know we are Africans.
Yeah.
Now you get It matters a lot, we as Africans.
It matters a lot. All right, Angels, we are going to end this here. What I want to say is wako sawa where they are, lakini of course I understand you want your family back together.
Yeah.
You have agreed though kuipatia time.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Ipe time as long as watoto wako sawa and you heal yourselves, wazazi waende wapatane, mambo itajileta polepole, si ndio?
Sawa.
The good thing is they are both working on themselves. Na mzee amesema pia yeye anakaa ajifikiria. So we will see, watarudi tu hapa tena in the next few months tuone. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.